Ili uyajue mengi yanayokuzunguka na yahusuyo jamii yako, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi
Nashukuru sana kupata fursa hii. Ningependa kuambia sana wananchi waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo ndani ya nchi yetu, kuhakikisha tunaishi kwa upendo na kwa salama na amani.
Natoka kwenye familia maskini sana sana.
Naam.
Hakuna mtu aloanza maisha akapata tu moja kwa moja, na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini.
Mimi Uthman Maalim Amr, mimi ni mtu wa Mombasa au mtu wa pwani ya Kenya, katika kaunti ya Kwale ndiko nilikozaliwa. Mimi sijawahi kutoka kwenda kutafuta elimu pahala popote zaidi ya Afrika au zaidi ya Kenya.
Niwapongeze kwa dhati pia. Mmoja mfuatiliaji mkubwa wa matangazo yenu, na mimi nafurahi kwamba mnachofanya kweli hasa nimejikita kwa jamii.
kila siku za Jumatano saa 11 kamili kutoka hapa Al Fatah TV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatano inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kupitia kipindi cha Sema Nasi huwa unapata fursa ya kuweza kukutana na watu mbalimbali mashuhuri na huwa tunazungumzia mambo muhimu. Na leo katika studio zetu za Al Fatah TV Online tunaye Dr. Sheikh Muhyiddin Ahmad maarufu Maalim Siasa, ndio mgeni wetu leo. Na kama unavyojua Ramadhan ala al-abwab, Ramadhani ipo katika milango yetu, na wakati wowote Ramadhani itaingia katika miji yetu. Kutokana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukaona tupate nafasi ya kuwa na dokta hapa tuzungumzie hasa namna ya kuipokea Ramadhani. Tunafahamu kila mwaka tunajaliwa tunafunga, wengine labda hii ni Ramadhani ya 20, wengine ya 30, lakini sio vibaya tukajikumbusha vipi tunatakiwa tuipokee Ramadhani. Maalim, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Habari za majukumu, ulezi, usomeshaji, vioni huko?
Tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Mashallah, tumepata faraja kubwa kwa mgeni wetu tena siku nyingine. Tunakushukuru sana na karibu sana.
Asante sana.
Naam, ikiwa Ramadhani ipo katika milango yetu kwa wakati huu Maalim, siku chache ambazo zimebakia, mgeni huyu tunatakiwa tumpokee kwa namna gani?
Naam. Ndiyo.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi faradha alaina ta'alluma shara'i al-islam wa ma'rifati sahihi al-muamalati min fasidiha lita'rifi al-halali wal haram wa ja'ala ma'ala man 'alima wa 'amila bihi al-khulud ila dari salam wa ja'ala masira man khalafahu ila dari al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannanu bin-ni'am jisam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للآنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، nashukuru sana kupata golden opportunity, fursatu dhahabia katika taasisi yetu Al Fatah TV Online, dira ya umma, na mimi kusema chochote siku ya leo.
Naam. Naam.
Suala lako litakwenda moja kwa moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema, atakum Ramadhan shahrun mubarak, unakujilieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faradha Allahu azza wa jalla siyama, ambao Mwenyezi Mungu amefardhisha ndani yake funga yake. Tuftau fi abwabu samai, inapoingia tu milango ya mbinguni hufunguliwa. Watughlaku abwabu ljahim, na huwa inafungwa milango ya motoni. Watughallu fihi maradatu shayatin, na hutiwa pingu mashetani wabaya.
Lillahi fihi laila, ndani ya mwezi huo umepata utukufu kwa sababu kuna usiku mmoja khairu min alfi shahr, ambao ni mbora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha fakad hurima, atakayenyimwa kheri za mwezi huo hakika amenyimwa. Wala yuhram illa mahrumun, wala hanyimwi isipokuwa yule ambaye amestahiki kunyimwa.
Naam.
Kila mwezi unapata utukufu kutokana na ile lub, tunasema moyo. Kwa mfano kama likulli shay lahu qalba, kila jambo lina moyo.
Moyo.
Wa qalbul Quran suratu Yasin, wanasema moyo wa Qurani ni suratu Yasin. Mwezi wa Shaban huu kuna siku inaitwa Qasmatur Rizqi. Kwa hiyo mwezi mzima umepata nuru kwa sababu ya siku ile.
Naam.
Mwezi wa Rajab kwa sababu ya Miraj, Mtume kupelekwa zake Isra wa Miraj.
Naam.
Kwa hiyo mwezi mzima umepata utukufu, na ni katika ile miezi minne mitukufu Mtume aliyozungumza. Lakini mfungo tatu imepata utukufu kwa sababu ya siku ya Arafa, Alhajju Arafa. Na mfungo nne Muharram, ambao ndio mwanzo wa Islamic calendar, ile imepata kutokana na siku ya Ashura. To make a long story short, kufupisha, mwezi huu wa Ramadhani ambao tunaukabili huu, masha Allah, ni kwa sababu ya ile khairun min alfi shahr, siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000, ambayo ni Lailatul Qadr.
Naam. Shahar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani alipomwamrisha Sayyidina Jibril aichukue kutoka Lauhil Mahfudh kuletwa Baitul Izza, wingu wa kwanza kuhifadhiwa, ilikuwa ni katika siku hiyo ya Lailatul Qadr. Na ule usiku wenyewe umepewa utukufu, na yeye mletaji ile Qur'ani kapewa utukufu Sayyidina Jibril kwa ndio mbora wa malaika,
Naam.
na yule ambaye analetewa ile Qur'ani naye ni Sayyidina Muhammad, kawa ni bora kuliko mitume wote. Na kwa maana hiyo siku wenyewe ule ambao unaanza ile Qur'ani kuteremshwa polepole kama ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, basi umepewa utukufu. Kwa hiyo Sayyidina Jibril kapata utukufu kwa sababu ya Qur'ani kuichukua, lakini Mtume Muhammad kapata utukufu, yeye ndo alioletewa Qur'ani. Na ule usiku wenyewe tunaozungumza, ile ilipoletwa ile Qur'an umepata utukufu, ndio hiyo siku ya Lailatul Qadr, khairu min alfi shahr.
Naam.
Kwa hiyo utaona Ramadhani inapokuja, kila mmoja we should have to put consideration, tuingize mawazo, fikra zetu ya nini hasa cha msingi kukizingatia kwanza kwa neema hiyo ambayo itakapofika Lailatul Qadr. Kwa hiyo yote mwezi wa Ramadhani huu umekusanya na siku hiyo, lakini kuna shughuli mbalimbali za kuzifanya tangu naanza mwezi mpaka kufikiria siku hiyo. Na kwa maana hiyo tutambue Mtume kama mwezi huu wa Shaabani, mwaka wa pili baada ya kuhama kutoka Makka kwenda zake Madina, ndipo ilipofaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Mwaka wa pili kufika Madina Mtume baada ya kuhama kutoka Makka ndio ilifaradhishwa hii Ramadhani, kufungwa na yaliyokuwemo ndani yake yakina tarawehe, tahajjudi na mambo ya neema kama hayo.
Naam. Tuipokeeje sasa? Ni yepi ya muhimu ambayo tunaweza tukapokea nayo mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kuna baadhi ya mambo machafu ambayo tulikuwa na kawaida nayo tunayafanya.
Naam.
katika miezi 11 iliyopita. Sasa unapokuwa unaingia mwezi wa Ramadhani, we are supposed to abstain from sins, crime, offenses, mambo yote yale machafu, makosa makosa mbalimbali, ili sasa Mungu ametupokea, kwa sababu ule usiku wa mwanzo ule unaandama tu mwezi. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake huwa anamtizama kila mja wake kwa jicho la rehema. Neema hiyo ya aina yake ambayo haipatikani katika mengineo. Kwa mfano, katika miezi ile minne mitukufu, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Katika miezi ile minne mitukufu tunaoambiwa, ambao ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, Mwenyezi Mungu amezungumza hisabu ya miezi katika mwaka ni 12. Kabla hajaumba mbingu na ardhi akaiteua miezi minne hiyo mitukufu. Baada ya maelezo akasema fala tadhlimu fihina anfusakum, msidhulumu nafsi yenu au nafsi zenu itakapokuwa imefika miezi. Mwezi hiyo minne ilikuwa zama za ujahilia na Uislamu umerithi, lakini umekuja mwezi mtukufu, mwezi kama wa Shabani, kwa sababu ya mambo matukufu yaliyoingia ndani ya mwezi wa Shabani. Hata Mtume alisema salawatullah salamu alayhi, Rajabu shahrullah, mwezi wa Rajab mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabani shahri, na mwezi wa Shaabani ni wangu mimi mtume wenu, wa Ramadhani shahru ummati, lakini mwezi wa Ramadhani ni wa umati wangu. Sasa kwa nini Rajab hatuna haja ya kuizungumza sasa hivi, lakini Shaabani ambayo tunayo, Mtume alisema kwa sababu kuna extraordinary things imetokezea kwake.
Naam.
Kwa mfano, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ile imeteremshwa katika mwezi wa Shabani. Na vile vile ile qad nara takalluba wajhika fi samai falanuwaliyannaka qiblatan tardhaha faliwajhaka shatra almasjidil haram.
Naam.
Kad nara, amekuona Mola wako kila wakati unaelekeza macho yako mbinguni ili uelekezwe katika kibla unachokiridhia badala ya kile cha Baitul Maqdis. Sasa imekuja amri fawalli wajhaka shatra almasjid. Hii Mwenyezi Mungu amemridhia mtume wake vile anavyotaka, haidhuri ya kwamba kibla kitaani, lakini ile kwamba anaelekeza elekeza, kapewa amri fawalli wajhaka shatra, face the north direction whenever you are in praying, unapokuwa unasali. Lakini la mwisho kabisa, iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kimekurubia kiama, na kweli ulipasua mwezi. Walipomtaka makafiri mtume afanye vile kama walivyokuwa wamepita mitume wengine wakafanya. Hilo jengine. Sasa mwezi wa Ramadhani umekuja, neema yake ni kubwa. Huu ni shahri ummati, ni mwezi wa ummati wangu. Kila mmoja ndani yake atapata neema ya aina yake atakapo istidadati, yale maandalizi, preparations for that month, anaweza aka achieve a lot of rewards from Allah, yani malipo yatakayokuwa makubwa kama atakuwa amejiandaa. Maandalizi ya watu waliokuwa akili zao si sawasawa, labda niseme hivyo, sitoita wandawazimu wala sitoiti majahil au wapumbavu, ni wale wanaosema tuvunje jungu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kwamba sasa wakamalizie malizie, wanaozini wakazini mbio mbio, uwevi waendelee na walevi na kama hivyo, ili ikiingia mwezi wa Ramadhani tena washajisafisha. Huu sio utaratibu ambao sawa sawa kwamba ufanye kwa maksudi alafu utegemee mwezi wa Ramadhani uje kufuta maasi hayo. Tunatambua neema ya mwezi wa Ramadhani. Mtu anapoingia neema yake ile funga yake tuna nini, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengenezea mipango mingi. Kwa mfano hadith Qudsi, Kullu amalu ibnu adam lahu illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bih, kila amali atakayofanya mwanadamu yake mwenyewe, ikiwa ni sala, kwa kwenda Maka, ikiwa ni zaka na mengineyo, isipokuwa funga tu.
Naam.
Kullu amalu ibnu adam lahu, kila amali mwanadamu anafanya ni yake mwenyewe, illa saumu, isipokuwa fungu, fa innahu li, hiyo ni yangu mimi, Mungu anasema, wa ana ajzi bi, na mimi nitalipa yule ambaye anafunga. Kwa hiyo utaona neema yake ni kubwa kwa yule ambaye atakuwa amejiandaa kwa ajili ya kupokea. Yule anaopokea mwezi wa Ramadhani, ile siku ya kwanza tu tushaelezwa kwamba jicho la Mwenyezi Mungu linakuwa linamuangalia mtu yule kwa rehma, anaangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma, na Mungu akikuangalia kwa jicho la rehma, manake adhabu imekuwa pembeni. Mwenyezi Mungu tena wewe si wa kuadhibu na kama hivyo. Sasa Ramadhani yenyewe manake rahma, panakuja mwezi wa Ramadhani kuna rehma nyingi nyingi zinakuwa zinamiminika, Mungu anazileta. Ndio maana tufta abwabu samai, milango ya mbinguni inafunguliwa. Ramadhani, rahma, halafu ra mim, mim maghfira, re rahma mim maghfira, ndani yake inakuja mwezi wa Ramadhani maghfira.
Rahma. Naam.
Kwa maana makosa mengi tunaofanya sasa tutegemea rehema za Bwana. Wakati ukaeka special month for us to seek forgiveness from him, yani tuwe tunajipanga kutaka msamaha kutoka kwake. Kullu ibnu adam khata'un wa khairu khata'in tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye makosa na mbora wenye makosa ni yule ambaye anatubia.
Naam. Tawa.
Kwa hiyo mimi nakuwa ni maghfira. Ramadan. Hii sasa inakuja dad. Dad maana yake dhaminu liljanna. Rama, kuna la alif, Ramadan, dhaminu liljanna, inachukua dhamana ile Ramadhani wewe ikakuingize katika pepo. Na alifu sasa aminu minan nar, Ramadan aminu minan nar, ile Ramadhani yenyewe inakupa amani wewe ukaingie katika pepo.
Naam.
Na nun Ramadhan, ile nun nuru rahman, ndio hiyo Lailatul Qadr.
Allah. Allahu akbar.
Kwa hiyo tamko zima hili ni neema kwa Waislamu, kila moja na mengi yanayojitokeza ndani yake ni fadhila kutokana na kuingia kwake.
Naam.
Kwa hiyo zamani watu walikuwa wakijiandaa na mwezi wa Ramadhani tangu Rajabu, na inapofika ile siku ya Miraji, zamani siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra wal Miraj, mazoezi yanaanza pale, watu wanaanza kufunga.
Salam.
Unaweza ukauona mji wa Zanzibari wote watu wanauliza, ndio Ramadhani ishaingia? Anaambiwa hapana, hiyo inakaribishwa tu kwa Miraji. Na ikifika Shaabani, kasmatu rizq, ile mwezi 15, vile vile utaona watu wote wamefunga, mbali ya zile sunna za Mtume kwa watu wacha Mungu, Jumatatu, Alhamis, ambao ni mazoea tuliotakikana kila siku tuyafanye hayo kwa ajili ya kuchukua mazoezi.
Naam. Naam.
Bitamrini kulla shay'in yalin, katika mazoezi kila jambo hufanya ulainifu.
Naam.
Jumatatu, Alhamis, na vile vile ayamul bidh, mwezi 13, 14, 15, zile nazo ni za kawaida ambazo Mtume alikuwa akifunga. Lakini Mtume kwake yeye salawatullah salamu alayhi alikuwa akifunga mara nyingi sana tu, na inaambiwa mwezi wa Shabani alikuwa akifunga zaidi kuliko miezi mengineyo. Lakini mabwana wetu waliokuwa wamepita hapa Zanzibar, hao wakubwa wakubwa, Mwenyezi Mungu aliwajalia daraja za wanachuoni, daraja za wali, kama kina Sheikh Suleiman Muhammad al-Alawi, kina Said Omar bin Sumet, Omar bin Ahmad Mabakar bin Sumet, na baba mtu Said Ahmad bin Sumet, kina Said Zain bin Sumet, vile vile Said Makhzum, Sheikh Muhammad bin Abdallah bwana wa Shangani, Sheikh Kamus, mabwana mbalimbali, na shamba nsiwaache, Sheikh Shauri, tunaye Alokweko Donge, Sheikh Juma bin Haji Chaani, mabwana wakubwa hao, Said Uthman bin Muhammad bin Nur, Said Omar Kulateni, mabwana hawa wao Ilikuwa hii Ramadhani inapoingia washakuwa tayari.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifunga ziada, siku nyingine akifunga atadaku na futari hali. Wale masahaba wakataka kumuigiza, akasema hii funga ya mfululizo hii sio yenu, mimi nalishwa usingizini, yenyewe mtafanyiwa hayo. Kwa hiyo sasa mabwana ndio wanakuwa wanafunga siku kama hizo, na walikuwa wanatangulia kabla mwezi wa Ramadhani.
Maalim, tungependa pia kupata nasaha zako katika hili. Vipi wale ambao wamekosana ima kwenye familia ama kwenye ndoa ama makazini, hawasemeshani, wanakwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali kama hii? Swala la msamaha kabla ya kuingia katika Ramadhani likoje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokosana na hawataki kuwa pamoja, inabidi Waislamu wengine wafanye kazi wakipata taarifa hiyo kuwasuluhisha. Mtume anasema laisa alkadhib alladhi yuslih baina nnas, hasemi uongo yule ambaye anataka kuwasuluhisha wale ambao wamegombana. Anaweza akatoka mtu akaambia, tangu mlipogombana jamaa na huzuni kubwa sana, anatamani arejee, hajui aanze vipi, na maneno yale yale anafikishiwa kule kule, anaambia je, nilimwambia mie, atashindwa mwenyewe. Kumbe ni wewe umepanga maelezo ili uwasuluhishe. Hili ni moja ambalo Sayyidina Jibril alihusia sana. Laita anasema mingi kwa binadamu katika mambo ya mbio kabisa ni sulhu baina nas, ningekuwa kusuluhisha baina ya watu. Kwa hiyo anapokuwa anakosana, jambo la msingi mbio mbio waweko pamoja kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu almuslim an yahjura akha fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu kumkimbia kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Fayaltaqiyanu, wanapokutana, yuridhu hadha wa hadha yuridhu hadha, huyu akampuza huyu akapuza. Wa khairuhuma, na mbora katika hao, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye anamtolea salamu yule ambaye alikuwa hasikilizani naye. Kwa hiyo kwanza sulhu, kama watu wanapokuwa wanaenda zao kutekeleza ibada ya hija, wanaambiwa wazunguke kwa majirani na sehemu nyinginezo zote, yale waliokuwa wameyafanya, kwanza wajitakase kabla kwenda katika nyumba ya Bwana. The same case applies with this. Vile vile mwezi wa Ramadhani unaingia, ili upokelewe vizuri na Bwana, uipate neema kwa ukamilifu, na hiyo neema Lailatul Qadr, ili Mwenyezi Mungu akutunukie. Basi kwanza ilikuwa uanze kujitengeneza wewe, kujitakasa kwa kumpitia mmoja mmoja katika wale ambao unahisi katika maisha yako umewakera kwa aina moja au nyingineo. Siku hizi kuna utamaduni mzuri kwa sababu ya mambo ya WhatsApp haya na mawasiliano. Kwa hiyo watu wanatumiana, kama nimekukera, kama nini hii, basi zinatawanyika zile, zinapendeza. Basi nisamehe, kwa sababu sasa tunakabiliana katika neema kubwa hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Na hii hali ikoje hasa? Watu wengi tumekuwa tuna mzigo wa madeni na wakati mwingine tunapata uwezo lakini hatujali ile kulipa. Kuna tatizo mtu kuingia katika Ramadhani akiwa na madeni na ana uwezo wa kuyalipa?
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake anasema aqlil minad-daini taishi huran salima, fanya uchache wa kukopa utaishi wewe katika uhuru tena salama. Katika safari ya Israa alipokwenda Mtume, alikwenda akakuta ng'ombe anatoka katika pango mkubwa, kaweza kutoka katika pango, lakini anataka kurejea hawezi tena. Ile akaulizwa akasema ile ni mtu anapotoa neno zito baya akamtukana mwenzake au kanini, hawezi kulirejesha. Baada ya kumaliza hiyo, tumekuja mtu akaonekana anabeba mzigo mkubwa wa kuni, hauwezi vizuri kubeba, lakini anasema ongeza. Akiongezewa juu, anasema ongeza mwingine, anaumia. Yani kila Akipachikwa ule mzigo mwingine anaumia, lakini bado anasema uongeze.
Mm. Anaongeza.
Akaulizwa ya Jibrili, ndio maana yake nini?
Mm.
Anasema mtu ashakuwa na mzigo wa deni, halafu bado hajautua, anaongeza na mwingine, anaongeza na mwingine. Kwa hiyo madeni yanakuwa ya kwake yeye ndio mengi. Sasa hii sio Sheikh Rashid kwa mwezi wa Ramadhani tu, bali inatakikana katika hali ya kikawaida mtu asikope isipokuwa anapokuwa amelazimika akope.
Mm.
Kwa mfano, ana familia nyumbani, watoto 11, hana chochote. Kwa hiyo anaweza akaenda zake dukani kuchukua mchele au mahitaji yake kukopa. Na deni kama ile Mwenyezi Mungu amewaingiza katika wale ambao wapewe zaka. Huyu ni mmojawapo mwenye madeni. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafat qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wabni sabil. Mbea za aina nane hizo ndio wapewe zaka. Walgharimina, na wenye madeni. Kwa hiyo wenye madeni wasaidiwe, na tunawashukuru wale matajiri wenye akili timamu wanaotoa zaka, halafu wakawasaidia watu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani kupunguza madeni yao kwa pesa cash, kuwapelekea chakula futari, uwezo pengine wa kuwanunulia daku, mafuta na vitu kama hivyo. Inawepesishia wapenzi wa Mwenyezi Mungu kuweza kufunga katika hali ambayo itakuwa wao ndio sababu. Na Mtume kasema, man nafasa kurbata min kurabi dunya nafasa Allah kurbata min kurabi yaumil qiyama.
Naam.
Mwenye kumwepesishia Muislamu mwenziwe uzito aliokuwa nao, Mungu naye atamwepesishia siku ya Waman yassara ala musirin yassara Allah fi dunya wal akhirah, mwenye kumwepesishia alikuwa amewiwa na uzito, Mungu naye anamwepesishia katika dunia na akhira. Waman satara muslima satara Allah fi dunya wal akhirah, anomstiri muislamu mwenzake, Mungu naye anamstiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mungu anamsaidia mja kwa yule mja mwenyewe anamsaidia ndugu yake.
Allah.
Kwa hiyo madeni ni kipengee ambacho si kizuri mtu kujitakasa anapoingia, asiwe na mzigo wote uliokuwa mbaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili funga yake iwe yeye badili ya kupata pengine 33 katika 100 unamaliza mwezi, hiyo ana 95, 97, 99 au 100 kamili malipo yake. Result hizo zinakuja baada ya kufunga. Sasa ikiwa hatakuwa na madeni ndani yake, kutakuwa na upungufu, ila deni lile liwe la halali kama hivyo nilivyosema. Wengine wanakuwa wagonjwa. Nashukuru na kuoneni katika kipindi chetu hichi cha Dira ya Umma, mnapita katika sehemu tofauti kwenda kuwatizama hali zao waliokuwa wamewiwa na uzito, misaada, nyumba zao vibanda, maisha yao duni, maustadhi ambao ile pia nao ni katika msaada mkubwa kuweza kuwasaidia.
Naam. Naam.
Sasa misaada, matatizo kama yanayojitokeza ni nzuri kuweza kusaidiwa watu kabla kuingia katika mwezi wa Ramadhani, akawa pengine ana mzigo kama wa madeni na mengineo.
Na nini nasaha zako Maalim Siasa juu ya wale ambao walipata nyudhuru katika Ramadhani iliyopita, ima walikuwa wagonjwa, hawakutolewa fidia na mambo kama haya, hasa kina mama ambao Ramadhani inaingia bado hawajalipa Ramadhani ambazo hawakuzifunga?
Hapo nitaingia kidogo katika sharia.
Naam.
Tulipoambiwa ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khayran fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Naam. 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 Khairul lakum kuntum ta'lamun.
Ndani ya aya hizi za mwanzo Mungu alipoanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, kwanza hawa wanaofunga wawe na imani.
Naam.
Ina maana alikuwa kafiri huyu atakuwa yeye hayumo katika wafungaji.
Naam.
Kutiba alaikum siyam, imelazimishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba, kama ilivyoandikwa, min qablikum, ya kabla yenu, la'allakum tattakun. Sasa ndani ya saumu kwanza panatakikana wale waliokuwa wameamini, halafu inatajwa somu yenyewe kutiba alaikum siyam, halafu lengo la kule kufunga la'allakum tattakun.
Naam.
Lakini tushaonesha hapa kwamba mtu mmoja alokuwa hatakiwi kufunga ni yule ambaye bado hajakuwa na Uislamu, sawa?
Sahihi.
Na tunazungumza, aliwahi kuja mzungu kutoka Denmark, akaishi mazingira ya Kizanzibari haya, mashaallah, alifurahi sana, yeye si Muislamu, lakini akaona aigize jinsi ya vile Waislamu wanavyokuwa na tabia njema, huluki ile mabadiliko yao katika mwezi huu.
Naam. Naam. Naam.
Akasema na mimi nataka kufunga, si Muislamu.
Naam. Naam.
Haya vipi? Akaambiwa unakaa na njaa, huli chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Alianza siku ile mpaka ilipofika saa 9 jioni, kidogo ilimbana, hana mazoea hayo. Kwa hiyo akauliza, even a glass of drink is prohibited, hata maji jamani haruhusiwi? Akaambiwa naam, is strictly prohibited, hakuna ruksa kula. Akasema basi leo imeshinda. Saa 9 ile akala. Halafu akauliza siri, mnawezaje nyinyi? Akaambiwa tunakuwa tunakula daku saa ngapi? Saa 10 usiku. Antajaribu. Basi alifunga siku ya pili hiyo kwa kula daku, kuwaigiza Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yazalu ummati bikhair ma ajalu alfitra wa akharu sahur, hawachi watu wangu kuwemo katika kheri, kukimbilia kuftari na kukichelewesha kula daku.
Naam. Naam.
Kwa hiyo naye alichelewesha.
Naam.
Siku ya pili alikwenda vizuri mpaka saa 11:30 jioni, tabani. Akauliza bado, anaambiwa mpaka jua lizame.
Naam.
Mpaka lilipozama hoi, akasema mwisho leo. Kwa nini imemshinda yeye? Kwa sababu yeye hakufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yeye alikuwa akifunga anachukua practice ya kiwiliwili chake, kwa hiyo ilikuwa hakufanikiwa kwa hilo.
Naam. Naam. Naam.
Hasa anakuja katika maudhui, huyo mmoja alikuwa sio Muislamu, lakini sabii, mtoto mdogo aliokuwa bado hajakuwa lam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufia alkalam an thalathin, kalamu imezuiliwa isiandike juu ya watatu.
Naam. Naam. Naam.
Ani naim hata yastaikiz, alolala mpaka amke, wa ani sabii hata yahtalima, na mtoto mdogo mpaka aote, kwa maana kubaleghe, wa anil majnun hata yufiqa, na mwendawazimu mpaka apate akili yake.
Aiwa. Naam.
Sasa mtoto anaingizwa, mtoto mdogo pia, na majnuni anakuwa vile vile hafungi.
Naam.
Hao niwataja ndo hafungi.
Naam.
Nikiwataja wengineo ina maana ikiwa humo katika watu 10 nitakaowataja, wewe inabidi ufunge.
Naam.
Wanne, sheikhun kabir. Faman kana minkum maridhan aw ala safarin faiddatun min ayyam wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na yule asoweza huyo atatoa fidia kwa miskini.
Min ayamin ukhra fidyatun.
Kwa hiyo rukhisa li sheikh al-kabir an yuftira yutima an kulli yawmin miskina, ameruhusiwa mtu mzima ale, lakini atakuwa anatoa kila siku fidia.
Naam. Naam.
Huyu wanne. Watano, faman kana minkum maridhan au ala safari faiddatu min ayyam ukhar.
Fa ukhra.
Sasa yule atakayekuwa ni mgonjwa au msafiri, kwa hiyo anaingia watano na wasita.
Aiwa.
Hawa pia inakuwa exception kwa wao, watakuja kulipizia siku nyinginezo.
Naam.
Halafu anakuja huyo sasa haidh wa nufasa, yule ambaye ana hedhi na nifasi. Damu hizo za akina mama katika maumbile mtu lazima ayapate katika hali, ndio anakuwa nasiha.
Naam.
Akiwa hapati kawaida, ina maana huyo apeleke kwa tabibu aweze kutizama tatizo ni kitu gani. Sasa hawa maumbile yao wameruhusiwa katika siku hizo, wanachukuliwa kama wao ni wagonjwa. Halafu wa mwisho almurdhi walhaml, alhamil, yani mtu mwenye kunyonyesha na yule alokuwa amebeba ujauzito. Lakini hao hukumu zao za aina mbili, mwenye kunyonyesha na yule ambaye amebeba ujauzito.
Naam.
Ikiwa kabeba ujauzito lakini anajisikia vizuri tu, anaweza akafunga, au akiamua kutokufunga yeye atakuja kulipa tu.
Naam.
Na yule mwenye kunyonyesha yuko vizuri tu, anasikia hali yake, anaweza kunyonyesha, huyu ataweza akaacha kufunga, lakini atakuja kulipa tu.
Naam.
Lakini ikiwa yeye hawezi, atachukuliwa ni mgonjwa na ule uzito anopata kama vile mjamzito, hawezi, hawa atachukuliwa kama ni wagonjwa. Lakini ikiwa wanaweza, wanasiha, hawa mbali ya kule kulipa watakuja kuongezea na kulipa fidia. Sasa kuna wengine, ndo linakuja swala lako, akina mama Hawajalipa mpaka unakutana na mwezi wa Ramadhani mwingineo, au hivi sasa Shabani, wengine ndio kingia Rajabu ndio anza kulipa. Si sawa sawa, labda alikuwa na dharura, na dharura yenyewe haiwezekani kwamba ndio miezi yote 11 imemalizika, uje sasa hivi Rajabu ndio anze kulipa, kidogo inakuwa ni mtihani.
Naam.
Au Shabani. Kwa hiyo huyu atakayekuwa yeye mwezi wa Ramadhani umekuja kumkuta ana deni iliyopita, ile funga yake akifunga kwamba analipa utakapomaliza mwezi huu kuja kuilipa ya nyuma, basi atoe na fidia ya kibaba kimoja.
Naam.
Kila akilipa ile iliyopita, so hii ambao anatakiwa afunge anakuja kwe. Ikiwa imekutana miaka miwili bado hajalipa, maanake kuna wengineo wanawake wana dharura hizo tulizozisema.
Naam.
Yeye mwaka huu yeye mjamzito, lakini mwakani ananyonyesha. Ukija mwaka mwingine mjamzito, mwingine ananyonyesha. Kwa hiyo yumo katika hali hiyo na hali yake si nzuri. Sasa hawa ndio anahesabiwa wakati wa kuja kulipa, anahesabu ile miaka. Kama ni mitatu hajailipa, basi atatoa vile vile fidia kwa kila siku atoilipa kwa mara tatu. Ikiwa miaka 4, ikiwa miaka 5, fidia itakuwa ndio hivyo katika utaratibu wa sharia inavyozungumzwa na wengi wa wanavyuoni.
Maalim, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Maalim, tumefaidika na tumepata vitu vingi vya ziada.
Na
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako hapa. Umetupatia njia vipi tuikabili Ramadhani. Tunakushukuru sana.
asante sana, na mimi nashukuru. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bitaqwa wa jamilna bil afya.
Amin. Amin. Amin.
La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allahumma subb alayna ilma al mursalin wa subb alayna fahma an nabiyyin wa alhimna bil malaikati al muqarrabin.
Amin. Amin. Amin.
Aliyun adhimu ya afu alimun alimun fa'allimna al-uluma bima hawat.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Fata'ala Allah al-malik al-haq wa la ta'jal bil-Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umefaidika vya kutosha kwa uwepo wa Dr. Muhyiddin Ahmad Maalim Siasa kwenye kipindi hiki cha Sema Nasi. Mimi ni Rashid Salim Hamed, tukushukuru sana kwa kuwa nasi na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.